Wapenzi wangu, habari zenu, wazima? Okay, naombeni leo nimalizie ile story, maana napata sana na leo napata comments nyingi kwamba tumalize story, maliza story. Okay, naenda kumalizia. Nitaanza pale nilipoishia. Okay? Haya. Nimeishia pale yule baba alimwambia yule dada kwamba kuwa nakuonea huruma sana na ukitoka hapa naomba ukapime afya. Basi yule dada aliendelea kulia na kusikitika sana, na aliendelea kumwambia yule baba, kwa hiyo hauna hisia na mimi yoyote, ni kwamba vipi kuhusu yale mahusiano tuliyoanzisha, ni kwamba hayakuwa na thamani yoyote au hayakuwa na chochote kile. Yule baba aliendelea kumwambia kwamba, akamwambia sikuwahi kukupenda na wala sikuwahi kuwaza kama nitakuja kuwa na wewe maisha yangu yote. Mimi tayari nimeshaoa, nina mke wangu. Kwa hiyo wewe fanya maisha yako, mimi niko nakutumia tu kama wanawake wengine ninavyotumia. Basi yule dada, kumbuka yule dada anatoka uchafu huku nyuma, akaanza kumwambia mimi natoka uchafu huku nyuma, sijui nini tatizo la baba. Akamwambia mimi sijui pia, ndio maana nikakwambia ukitoka hapa nenda kapime afya yako, na hii ndio itakuwa mara yako ya kwanza na mwisho kukutana na mimi. Yule dada alilia, yule baba alifungua gari lake na kuacha na kaondoka zake. Yule dada hakujua ni nini atafanya, yani alipoteza mwelekeo kabisa. Basi akatoka hapo, maana ilikuwa ni mida jioni, akatoka hapo akaenda nyumbani. Kufika nyumbani, yani yeye ilikuwa kazi yake ni kulia tu, yani kusonona, yani alijua kabisa kila kitu chake, yani maisha yake yote yameshaharibiwa. Basi hakuwa na hela, alikuwa na kama 10,000 sijui. Asubuhi yake ikabidi atoke aende bank kudraw hela. Akakuta account zake zote za benki zimefungiwa, hawezi tena kutoa pesa. Na kwenye ile nyumba anaokaa amepewa notice tayari kwamba anatakiwa kuondoka. Sijui unanielewa mpaka hapo. Kwa hiyo akasema hivi, ngoja kwanza niende hospitali, nikitoka hospitali nitajua nini nitafanya. Huenda nitamtafutia mwanasheria na anaweza akanisaidia. Basi akaenda hospitali, akaenda akapima magonjwa yote, akaambiwa hivi, majibu yalivyotoka, akaambiwa kwamba umeathirika na huku nyuma umeharibika sana. Kwa hiyo ukipata mimba, kwa mfano ukiwa unazaa, huwezi ukazaa kwa njia ya kawaida. Kwa hiyo alipata madhara mengi sana, kwa sababu huku nyuma uchafu ulikuwa unatoka ni mwingi sana. Alilia sana, yani aliona kabisa kimbilio langu ni kufuata mume wangu gerezani na kumuelezea ukweli kila kitu. Basi kufika akatoka pale hospitali akaenda moja kwa moja polisi kule gerezani. Kufika yule akauliza polisi, nataka mume wangu, akamtaja jina pale. Akamwambia mume wako mbona ameshatoka kutoka asubuhi hapa? Akamwambia